Pengine labda kitendo cha kufagia uwanja ni kitu gani ambacho kimeenda kuwapelekea hasira mnyama Simba kuondoka na matokeo hii leo?
Kwanza huu msimu tumeamua kufanya ubaya ubwela. Tumeamua kufanya nini? Ubaya ubwela. Shetani, leo ndo mwakilishi umekuja hapa. Tumekuja kuwaonyesha ubaya ubwela, tafsiri yake ndio hii hapa. Umeona uwanja huu unaitwa Ubaya Ubwela Stadium, sio KMC. Ubaya Ubwela Stadium. Tunapeleka msiba ubabani na umamani. Leo tumeanza msiba wapi? Umamani. Msiba tumeleta wapi leo? Umamani leo. Msiba unaokuja tunaupeleka wapi? Ubabani. Nyinyi inatakiwa kuna kipindi mkubali ukweli. Alafu kuna kitu wanatakiwa sasa, huyu msemaji wenu anaitwa Ally Kamwe. Ally Kamwe anatakiwa akubaliane na ukweli, waache propaganda. Yeye ni image ya Yanga. Inapotokea Yanga inataka ilete taarifa kwa wanachama wake, kwa mashabiki, yeye ndo anasimama mbele, si ndio? Kwa hiyo unapokuja na pointi ya kuhama uwanja, toa fact ya msingi. Nikuulize wewe Shetani, kwa nini uwanja ule wa Azam mnahama? Kimpira acha ushabiki. Kimpira acha ushabiki.
Subiri basi nakujibu swali. Naangalia kanuni kwanza ya mpira. Natoa mfano Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mama wa Tanzania, raia namba moja. Popote pale ana uwezo akakutoa hata kwako akalala. Kwa hiyo timu yoyote ambao ni bingwa inaruhusiwa kucheza uwanja wowote kwa kuwa ni bingwa. Kwa hiyo tumejipa cheo hicho kwa kuja kumiliki uwanja. Mabingwa popote pale uwaambii kitu.
Sasa hapo ndio utakuja kuona akili ndogo za wanachama wa Yanga na uongozi mzima. Ndio maana kila siku nasemaga Yanga wanaendeshwa kihisia, sio kiweledi. Bodi ya ligi ilitoa nafasi kila mtu kuchagua uwanja, kwa sababu hizi Simba na Yanga hawanaga viwanja. Tunaweza tukasema ya haya wasiokuwa na makazi, si ndio? Umepewa nafasi ya kuchagua kiwanja, Yanga kuchagua uwanja wa Azam, si ndio? Na ukajimilikisha na ukasema mnataka mbadili jina kabisa muite.
Ndio tulipoanzia hapo kunyanyasa kila timu.
Sawa, nataka nikuulize.
Ngoja basi.
Sawa, ongea.
Na mimi niko sajili Aziz Ki.
Ndio.
Yao yao sijawasajili kwa ajili ya ligi ya ndani.
Ndio. Ndio.
Huku ni kama sababu. Mimi nataka uniambie nimesajili kikosi changu kwa ajili ya klabu bingwa. Na wengine siku zote mtu ukimwibia lazima awe na hasira. Nyiwe nimekubomoa sana, una hasira mpaka sasa hivi kwa kuwa bado nimekuweka ida miaka hizi mitatu mpaka sasa hivi hauna chochote, huna kombe, ile sasa kombe la nani la sui la Zanzibar mimi na totally.
Sawa.
Tulia basi.
Una kombe gani?
Na totally.
Linaitwaje? Ile sio kombe ile bonanza bwana wewe.
Subiri totally.
Kombe la South Africa ile bonanza kama ile kombe la Simba Cup.
Sawa sawa. Haya. NBC wanaambia hela zetu.
Ile sio kombe lile.
NBC wanasema hela mnaziuma, tumalizia hela.
Nisikilize.
Wewe una kombe gani? Ngoja basi.
Shetani wa Yanga, ngoja nikupe evidence moja. Na nikuulize, umesema umesajili vizuri. Una kikosi kizuri. Sawa, twende sasa kwenye fact msimu huu hapa. Twende kwenye mpira. Nakuuliza maswali ambayo unijibu. Yanga mpaka sasa hivi ana magoli mangapi kwenye ligi kuu? Timu nzima ina goli 14. Si tuone timu bora, si tunachambua kwenye fact. Yanga na goli ngapi? Ili ujue kama umeshuka mpira wako.
14.
Twende kwenye fact. Yanga na goli ngapi kwenye ligi?
14.
14.
Sawa. Simba na goli ngapi kwenye ligi?
21.
21.
21.
21.
Yeah.
Sawa. Yanga kafunga goli ngapi kwenye ligi?
Goli 4.
Kafunga goli 4.
Simba kafunga goli ngapi?
Goli 3.
14 tu 4 unapata goli ngapi?
10.
Kwa hiyo Yanga na goli 10.
Haya.
Tulia, nataka nikupe elimu sasa mpira. Yanga na Simba na goli 21. 21 tu 3 unapata goli ngapi?
19.
19. Difference. Tuache sasa hapo. Tuli wachezaji mmoja mmoja, wachezaji unaosema wewe. Chama Mwamba Lusaka umemtoa kutoka Simba. Ndio namba 10, ndio mchezaji anaolisha striker mbele, si ndio? Au ni mtu wa mgongo. Simba namba 10 wetu nani?
Aua.
Charles Ahoua. Chama na assist ngapi ambayo ndo kazi yake?
Ana kwenye ligi.
Ana assist Hata moja.
Ana assist hata moja.
Ana goli ngapi?
Ana.
Ana goli moja.
Ana goli moja.
Au usimnyime haki yake. Chama ana goli moja. Si ndio? Charles Ahoua ana assist ngapi? 4.
Ana assist 4.
Goli ngapi?
5.
5. High difference ya mpira sasa.
Sasa
Bado wataka ujue kikosi, nataka ujue kikosi kwanza kibora ili ukijue Simba na kikosi bora. Turudi tena. Yanga na masteka ngapi? 4. Wana goli ngapi? 2. Wana goli ngapi?
2.
2. Masteka ngapi? 4. Simba na masteka ngapi? Wawili. Wana goli ngapi?
Sasa ngoja.
4.
Wewe uongee kidogo.
Lazima uelewe mpira mwalimu Yanga, achane mpira siasa.
Mimi nauelewa tena, mimi naujua. Sasa mimi nakujibu swali.
Naomba uniambie, tumeshamaliza ligi na mzunguko wa pili tumeshaumaliza au da? Naomba ulijibu hilo swali.
Swali zuri. Kitu kizuri umeniambia. Ili tuone ubora wa timu, ligi kwani haijaisha. Turudi msimu ulioisha. Msimu ulioisha mechi 10 Yanga ana goli 34. Goli mechi 10 kama hizi ana goli ngapi? 34. Msimu ulioisha Aziz Ki mechi 10 ana goli 7. Sasa hivi mechi 10 Aziz Ki ana goli ngapi? Moja.
Wewe.
Nisikilize basi. Ili kujua kama wewe umeshuka mpira wako, tunatumia evidence, ndio maana tunasema mpira ni science and mathematical. Njoo jifunze hapa KMC. Simba sema anapiga digestion pass and football transformation. Unazijua? Wewe unazijua?
Mimi nasubiri utulie.
Ah, hujawahi kuziona hizo.
Mimi nataka utulie.
Wewe kupe mpira sasa. Simba sasa hivi tunapiga quadratic equation pass. Unazijua?
Ngoja basi.
Na mfumo tunaotumia unaitwa compound. Tunashambulia wote, tunarudi wote. And organic pass. Unazijua? Simba mpira uenda shule ndio unapigwa University of Football. Unaelewa mwalimu Yanga?
Nakusoma mimi nakuelewa, nakusubiri umalize.
Ah, lazima uelewe mpira ujue bwana mwalimu Yanga.
Nasubiri uongee.
Mimi nakukubali sana nani wewe?
Unaweza ngoja. Mimi Baba Rabiat.
Nani shetani? Shetani.
Mimi mpira naujua na naufuatilia.
Ndio. Ndio.
Ulivyoviongea vyote kwa sasa hivi hata tuseme ligi imeisha, unabeba ndoo.
Ndio.
Sio umenielewa?
Ndio.
Ligi imeisha. Kafu na nani TFF anakupa nini?
Ndoo.
Ndoo. Kwa magoli unafanyaje?
Chukua.
Unachukua.
Ndio.
Nakubali na hakuna mtu anayekataa. Sasa hivi Mlambasari kakupa furaha, si ndio hivyo?
Ndio.
Sio umenielewa?
Ndio.
Mnafurahi mpaka ile nyimbo ya Harmonize imekuwa yenu.
Ya kwetu sisi. Na nyinyi nyimbo yenu, ulisema nyimbo yenu nyimbo gani?
Mnafurahi, mna enjoy nayo.
Nyimbo gani nyimbo yenu?
Subiri nyimbo yetu, subiri
Niimbie kidogo,
Ya
hapa
niimbie kidogo.
Diamond ile.
hatuongei comedy sasa hivi. Nataka nikwambie ni ukweli.
Sawa.
Narudia tena. Mpira wa Yanga umedunda.
Ndio.
Ukamdundia Tabora. Tabora akatupiga goli Azam akatupiga goli Lakini nawahakikisha kwamba Yanga sio kikosi kibovu, mpira uliwadundia wao.
Tatu. Moja.
Usijibu kwanza.
Ndio.
Nakupeni uhakika. Ujue kwamba mpira unapozidi kuendelea, nimekufuata hapa mai wangu na kuhakikishia na kukuapia ni kwamba kimagoli nitakufunika, ligi nitaongoza na ndoo na nitaibeba. Najiamini na nini? Nina Boka. Boka ni mrefu. Subiri, uso umemaliza. Nina Boka pale roundabout kuna ucho. Usio kafikiri wale wameisha. Aziz Ki bahati mbaya sasa hivi kateleza, hata wewe mwenyewe unaweza kuumwa malaria.
Kuna kitu nikuulize. Shetani, kwa kitu nikuulize. Umeona uwanja KMC?
Sawa, nauona.
Umeona? Umeona? Huu KMC po wilaya gani? Kinondoni, si ndio?
Sawa.
Simba uwanja wa mazoezi upo Bunju.
Sawa.
Yanga uwanja wa mazoezi upo wapi? Kigamboni.
Sawa sawa.
Kigamboni kule ni wilaya ile ile wapi? Ya Kigamboni. Bunju wilaya wapi? Ya Kinondoni. Kwa hiyo Bunju ana asilimia 65 kumiliki uwanja kwa sababu uwanja wa mazoezi upo wapi? Wilaya ya Kinondoni. Cha kwanza. Cha pili, umeona uwanja huu? Mwenye uwanja ni KMC. Nisikilize. Simba mpangaji kapewa funguo na KMC. Kaja mke wetu ajaje vipi akafikia na kufagia uwanja? Mkufagia nyi uwanja?
Tumefagia.
Anaofagia uwanja kati ya mwanaume na mwanamke, anaofagia nani uwanja?
Tulia basi.
Ah, nakuuliza tu swali rahisi.
Ngoja basi, Tulia basi.
Anaofagia uwanja nani? Mimi msela nimehamia, mwanaume nimepanga. Wewe nimekuita mke wangu unaojaje hivi ukafikia na usafi, mkafanya usafi na kesho mje mfagie tena.
Sisi tumefagia uwanja kwa lengo hili moja.
Lengo gani?
Tumekuja kutoa ule uchafu, takataka zile, ule uchawi tumekuja kufukua.
Upi? Kwa hiyo Ally Kamwe lamba lamba kama mganga. Ally Kamwe kwa lamba lamba sasa hivi.
Sisi tumekuja kuweka mazingira sawa.
Sika lamba lamba mganga.
Ngoja, subiri basi. Wewe uko kifootball na mimi niko kifootball.
Ndio.
Narudia tena. Huu uwanja ni wa KMC na ni wa manispaa. Sio uwanja wa Simba.
Kwanza tuungane kitu kimoja.
So ngoja basi. Mimi na wewe tunapanga sasa.
Tuungane kitu kimoja kwanza.
Subiri basi.
Tuiambie serikali na Yanga na Simba tuungane kitu kimoja.
Haya.
Tuache tabia kugombea viwanja.
Sawa.
Nisikilize vizuri.
Sawa.
Simba na Yanga ni klabu kubwa. Si ndio?
Sawa. Nakusikiliza.
Simba na Yanga ni klabu kubwa.
Kubwa.
Inatupasa tujenge viwanja vyetu.
Nge ya vyetu.
Hii ni aibu kugombea viwanja.
Aibu.
Nakosea?
Hapo uko sahihi.
Nakosea?
Hapo uko sahihi.
GSM anashindwa kujenga kiwanja kama hiki.
Ashindwi.
Mo anashindwa kujenga kiwanja kama hiki.
Ashindwi.
Hii ni dhahiri, inaitwa ni dhalili, si ndio?
Ni kwa hiyo sawa, hiyo sawa.
Inatakiwa sasa hivi tujenge viwanja vyetu, tuache kusujudia kiasi tunakuza KMC sijui nani nani. Tujenge viwanja tutoe aibu.
Hapo.